Before ya kufika hapo, kuna kile kipindi kile cha katikati kile ambacho unakuta watu tumemaliza au mtu uko nyumbani tu na nini au na mishe, kilikuwaje?
Actually naweza kusema mimi sikuwahi kustick kwenye ndoto nyingine tofauti na yangu kwa sababu nilikuwa tayari naelewa kusudi. Mimi ni kijana ambaye nimelelewa kwenye misingi ya kidini such. Babangu, mamangu ni watu wa kanisani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama church boy niseme. Sio kama mimi ni church boy mpaka leo of course.
Wewe church boy mpaka leo, Yusuf.
Kwa hiyo kile kipindi nilikuwa nafahamu tu ni kipindi fulani hivi cha mpito ambacho kinaisha. Kwa hiyo sikuwahi kusema nitabadilisha ndoto niwe mtu fulani, niachane na kile ambacho nilikuwa nakiwaza since nikiwa mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakubaliana na hali, japo ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Kipindi kile ndo umemaliza shule na nini, hauna issue ya kufanya, yani upo unaamka kwa wazee, unalala kwa wazee, yani hata ile la vocha unakuwa sometimes ile.